Wa TBC tuko na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Mkuu, kwa mara nyingine tena umefika siku Simba Day.
Mimi ni mwanachama wa Simba. Ukiona rangi nyekundu na nyeupe, jua wakati wa hatari ni watu hatari, wakati wa amani ni watu wa amani. Nimetafuta ndugu zangu Happy RC wa Iringa pamoja na ndugu yangu RC wa Arusha wanisaidie kuongea na watu wa Azam, watupatie na ule uwanja wa Chamazi kwa sababu watu hatuna pa kuwaweka.
Naam, watu walizungumza kwamba itakuwa ni siku ya kazi, bila shaka Simba hatopata watu kama Yanga walivyofanya, lakini uwanja umejaa. Kipi ambacho unaweza kuambia wapenzi wa Simba na wadau wa soka kwa ujumla?
Kwanza angalia watu waliojaa, angalia dressing code ya watu waliojaa, ndio utaelewa ya kwamba mpira uko Simba.
Wanakwenda kucheza na timu ya Diamond ambayo ni timu nzuri kabisa, na mtakuwa mnatambulisha wachezaji wenu wapya ambao bila shaka hawana uzoefu kwa pamoja. Kipi ambacho unakitarajia kukishuhudia mheshimiwa?
Hatuna hofu na mechi ya leo. Mechi ya leo ni sehemu ya kufanya warm up, lakini tujiandae na ndugu zangu. Uzuri nishakwambia, uzuri wa Dar es Salaam, Simba, Yanga, Azam na ndugu zangu wa Kinondoni, maana hizi timu zote nne kubwa ndio zinanifanya mimi kama Makonda nijisikie fahari ya kupenda zaidi mpira.
Ndio.
Mpenzi wa nini?
Naam.
Wa Yanga, shabiki wa Azam, mkereketo wa Kinondoni KFC, lakini mwanachama wa Simba.
Naam. Kelekele. Naam, kile ambacho unaweza kuambia Tanzania baada ya ushindi huu ni kipi?
Mimi kwanza naomba niwashukuru wanasimba wote ambao wamejitokeza. Kwa takwimu wamefika 60,000, na kwa bahati mbaya wengi ambao wametaka kuja hawajaweza kuja kwa kuwa tulikuwa hatuna uwezo wa ku accommodate. La kwanza. La pili, naomba nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Ameleta mwamko mkubwa sana kwenye mpira, hususan mpira wa miguu. Kwa hiyo namshukuru yeye, namshukuru waziri, na nawashukuru viongozi, nawashukuru bodi ya wakurugenzi, namshukuru kocha, technical bench, na nawashukuru wachezaji wote, na yote zaidi na nawashukuru washabiki, familia yangu, mke wangu na watoto wangu.
Sawa. Tuzungumzie performance ya Kagere leo ambaye amekuwa ni kinara kwenye mchezo wa leo. Unafikiri umepatia kwa asilimia ngapi kwa usajili wa Kagere?
Unajua Kagere alikuwa, niwape siri, Kagere alikuwa anatakiwa na timu ya Kiarabu na alikuwa na mkataba wa mwaka huu mmoja, na walikuwa wanataka watupe hela sisi, hela nyingi ambayo siwezi kutaja, lakini mimi nimekataa.
Moja.
Nimekaa naye mwenyewe na nimemwambia kwamba naomba sana kwamba uongeze mkataba wa mwaka mmoja zaidi na tutakuzidishia hela zaidi, ubaki Simba, kwani utaweza kutusaidia sisi. Kwa hiyo amekubali, na kama hivyo chama pia kakubali. Kwa hiyo sisi Simba hatuko hapa kufanya biashara ya kuuza wachezaji wetu ambao ni nyota. Sisi tunataka matokeo.
Sawa, Jesse ananiambia kwenye headphone namsikiliza kwamba anatamani Mo Energy iwe mdhamini katika matangazo ya michezo TBC Taifa.
Tutafanya more extra.
Ndio.
More extra iko radhi kufanya hiyo.
Sawa, karibu TBC.
Asante sana.
Malengo yangu yametimia, malengo ya klabu yametimia. Watanzania wana Simba hawajatuangusha. Unaona kitu hii atmosphere haijawahi kuonekana.
Imejaa kuliko kubwa kuliko.
Yes, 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 yes. We are Simba, we are champions.
Maandalizi ya michuano ya klabu bingwa na Tanzania bara vipi kwa upande wako umejiandaje?
Tutazungumza timu inaondoka Alhamis, tutazungumza vizuri Alhamis. Leo acha watu wa enjoy football, watu acha wafurahi. Wacha Watanzania na wana Simba waone football. Hii ni football ambayo haijawahi kuonekana. Atmosphere hii haijawahi kuonekana. This is Simba, brother.
Kuna uwezekano wa kuongeza goli leo?
Oh, you never know. Unaweza kuongeza 2, 3 au ikabaki hivyo hivyo. Lakini football inayopigwa hapa ni zaidi ya Barcelona. That
Haya, zaidi ya Barcelona. Naam, Jesse John. Naam, Jesse John. Naam, kabisa. Ngoja nimsikie. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema tulete vikombe Tanzania. Mheshimiwa Waziri amesema tulete vikombe.
Inshallah, inshallah tunaisikia agizo lake na tumelisikia agizo la rais.
Tumejipanga, hichi kikosi kile tulichosajili ni kwa ajili ya Champions League. Tunakusudia kufanya makubwa kwenye klabu bingwa Afrika mwaka huu.
Kuleta vikombe Tanzania.
Inshallah, inshallah tumejipanga na tunakusudia hivyo. Tunakusudia hivyo.
Sawa.
We got it.
Inshallah.